Kwa sababu ile siku mimi nilivyoondoka, nadhani mnakumbuka, niliweza kumwachia Eliza namba ya polisi, nikamwambia kama kaka yake atamsumbua basi ampigie polisi. Basi wale polisi walimkamata na wakamshikilia. Leo ndio wanamwachia. Wanavyomwachia Mr. Jackson mwenyewe sijui imekuwaje, labda atatuambia mwenyewe. Nimeshangaa wameridhia kwa pamoja na wameniita ili tuweze kusuluhisha na tuweze kupata muafaka wa tatizo hili lililokuwa linatokea. Eliza, habari za siku?
Salama, karibu.
Asante, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Naomba tuongeze sauti kidogo manake leo nadhani sio kama ile siku ulikuwa mnyonge sana, si ndio?
Mm. Ndio.
Leo kidogo naona sura imechangamka, una amani. Kwanza hongera.
Asante.
Na nikupe pongezi, huyo ndio mwanamke shupavu anavyohitaji kuwepo.
Ndio.
Ukipata tatizo sio unakuwa mnyonge unaanza kulia, sawa?
Ndio.
Ukipata tatizo, tatizo ni tunapambana nalo, tatizo tunakabiliana nalo, hautakiwi kukimbia nini tatizo, si ndio?
Tatizo ya.
Sawa. Mimi na watazamaji hatufahamu hivi ilikuwaje mpaka ukamfikisha ndugu yako katika mikono ya sheria, ukamfikisha polisi akakamatwa. Naomba utuambie ilikuwaje?
Ikiwa ndiyo unaanza kutazama video hii au ukiwa unamaliza kutazama video hii, hapo chini kuna neno, kuna alama imeandikwa subscribe. Please ibonyeze alama hiyo. Pia usisahau kulike na kucomment ili tuweze kukuza familia.
Mali alizoacha baba.
Hela inabidi nani hapa?
Tena utakuwa ndo umemchulia babangu. Ikibidi tu amekufa leo nataka kuuza mali. Naelekea kuchanganya.
Wewe
Kaka, umesikia? Subiri kwanza, umesikia Jackson? Mimi na samani, sawa ndugu yangu.
nakusikia.
Mimi na tunaweza tukawa labda nisikilize sasa Jackson, sawa?
Kwanza wewe mwenyewe ndio chanzo cha kunikosesha hela ujue.
Tunaweza tukawa labda ndo mara yetu ya kwanza kuonana, lakini mimi nilikuwa nadhani kila kitu chochote waga ni kukaa chini na kuweza kujadili na kuweza kusuluhisha, sawa?
Sisi kama familia, mzee wetu alipokuja kufa
Ndio.
Familia ipi
Sawa. Basi
katuachia mtu ambaye ndo atakuwa mshauri wetu wa familia, sio mwanasheria.
naizungumzia wewe?
sawa, haina shida.
Kwa hiyo sisi wanasheria hatukutambui ndani ya familia.
Haina shida, sawa, haina shida, mnitambui, sawa. Lakini mimi naomba tuzungumze kidogo, alafu tutazungumza tu, naomba usikilize.
Kwa hiyo tunazungumza nini? Sisi kama familia tushazungumza.
Naomba usikilize kidogo, alafu
Msimamizi mwenyewe ndio wewe, msimamizi mwenyewe ndio wewe.
Sisi kama familia tushazungumza.
Hapana.
sawa, haina shida. Naomba tukae tu kidogo, mimi nitakuwa na maswali yangu machache, alafu ukishindi mimi nitaondoka. Mimi nitawacha na familia yenu. Alafu nyewe wenyewe mtaendelea na mgogoro wenu.
Sasa unataka tuzungumze nini yani?
Naomba basi, naomba tu tukae kidogo.
Tuzungumze nini yani?
Naomba tukae, naomba tukae. Naomba tukae. Naomba tukae. Mimi naomba nikae katikati. Kaeni hapo, kaeni hapo. Mimi naomba nikae katikati. Nani njoo ukae hapo. Sawa. Kaa hapo. Unasikia? Usijali, sawa, pole. Sawa. Mr. Jackson.
Nakusikiliza.
Mimi naomba na maswali yangu machache. Alafu kama utakuwa
Maswali yako yasiwe yanahusiana kuingia kwenye maamuzi yangu.
sawa, haina shida.
Maswali yako yao yani yapo nje kabisa na malengo yangu mimi nilionayo.
Sawa, haina shida. Sawa. Sasa mimi tunaomba tufahamu kidogo, sawa?
Yeah.
Wewe ndio msimamizi wa mirathi, si ndivyo?
Ndio.
Na wewe ndio umeteuliwa, si ndio?
Ndio.
Wajibu wa msimamizi wa mirathi unaufahamu, si ndio? Sasa ndugu yangu, wewe lengo la kutaka kuuza nyumba unataka kwa nini?
Pate hela. Sasa sisi hatuwezi kukaa kwenye nyumba moja.
Hela za nini?
Mimi mwanaume unajua.
Ndio
Ndio ukajenge hapa.
Natakiwa niende huko nipate hela, niende nikafanye mambo yangu.
mambo yako.
Kwa hiyo mimi mirathi niliyoachiwa ili tunatakiwa tugawane.
Ukajenge hapa. Tafuta hela zako. Unataka utumie mali za
Huyu akafanye mambo yake na mimi nikafanye mambo yangu.
ukagawane na nani? Mimi hapa siwezi kuondoka. Kama unaondoka wewe nenda.
Hatuwezi kukaa sehemu ambayo yani sote tupo hapo tumejirundika tu hatueleweki.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo hapa cha kufanya tunagawana mali.
Mali.
Mimi natakiwa nipate cha kwangu na hao niwaachie cha kwao.
Ndio.
Mimi niondoke, nataka niende zangu huko mimi.
Ndio. Ndio.
Nikafanye mambo yangu.
Ndio.
Mambo ya kuishiishi hapa na tunabanana hapa ni mambo ambayo mimi sitaki. Kwa hiyo ndio maana ndo lengo langu hilo.
Kwa hiyo unachohitaji ni hela.
Hela ndo kitu kinachohitajika. Sasa utakaa kwenye nyumba una hela, unaishi unakaa, ina maana gani?
Sasa ukiona sasa
Gari hili hapa limepakiwa, alina nini hapa? Halina mafuta, halina nini. Lina maana gani kukaa ndani?
sasa
Bora tuwauzie watu ambao wana uhitaji nayo, sisi tupate hela tuone tunafanya mengine. Magari yapo, unaweza ukanunua. Ukishapata hela, ukatengeneza ile hela, unaweza ukanunua magari mengine.
Hayo magari utakayonunua kama umeshindwa kutunza ile aliyokuachia baba yako, ile nyingine utaweza kulinunua na watu wapi hela?
Kwa hiyo sasa ili utalitunza vipi wakati una hela? Lazima ili uliuze ili ukatengeneze hela hiyo.
Ndio ukafanye kazi sasa, ndio ukafanye kazi. Kwani lazima uuze gari?
Kazi
Sio lazima uuze gari, katafute kazi huko. Umekaa tu hapa ndani unaangalia angalia tu.
alafu wewe
Sawa. Sasa Jackson, kumhudumia mama nani atabaki anamhudumia wakati wewe unaondoka unaenda nje?
hela zikishapatikana.
Hichi kipindi
Hiki kipindi ya huduma inasumbua kwa sababu hamna hela.
Kwa sababu kazi hutaki kufanya, mzigo wote umeniachia mimi.
Ukiwa kuna hela hayo mambo yote yanafanyaje?
mbona dada anasema yeye ndo anahudumia hapa kila kitu, mapishi yote.
Yes, mwanamke anatakiwa akae ndani amhudumie mama.
Eh. Ah,
Yeye mwanamke, mimi mwanaume natakiwa nitoke niende huko.
lakini wanasema hapa nyumbani hauleti kitu chochote.
Si kwa sababu sina sija, yani nikishauza ile gari unaona mimi vitu vitakuja, mambo yatakuja.
Eh, mambo yanakuja.
Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo nahitaji muda.
Sawa. Sawa. Sasa Mr. Jackson, umesema mimi sio mwanasheria wa familia yenu, si ndio?
Ndio. Na sisi kwenye familia yetu hatumtambui mwanasheria.
Umesema haumtambui mwanasheria.
Hatumtambui kwa sababu sisi tunafuata kile baba yetu alichotuachia.
Mnamtambua? Ndio.
Sisi katuachia mshauri wa familia, yupo mzee, yupo pale mzee wetu, yupo nje, sio mbali tu, yupo karibu.
Eh,
Yule tukimuita ndo mshauri wetu, na tulivyokaa kikao cha familia, yeye ndo aliyeamua kwamba hii nyumba, mali zote baba yenu alizoziacha, msimamizi atakuwa nani?
ndio. Eh, eh, wewe hapa.
Mimi.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anabaki kuwa chini yangu.
Ndio.
Yaani hebu fanya kama mzee angetaka kuuza nyumba, unadhani huyu angeingilia?
Sasa mzee, sidhani kama angekuwa na mawazo ya kuuza nyumba eti.
Asingeingilia.
Baba yangu asingeweza kuuza nyumba kwa sababu hana akili kama ya kwako.
Sasa unampangia? Unampangia?
Sahihi kabisa.
Huwezi kumpangia.
Ndio.
Angetaka kuuza angeuza. Hamna mtu ambaye angeingilia.
Sasa yeye auze ni vya kwake. Wewe kwa nini uuze? Haya, kwa nini wewe utake kuuza baada ya baba kufariki?
Si kwa sababu mali baba yupo, mali zishakuwa za kwangu mimi.
Kwa hiyo kama baba hayupo ndo unauza mali, si ndio?
Mimi ndo namiliki hizo mali.
Kama baba hayupo ndo unauza mali.
Shaona? Mimi ndo namiliki hizo mali.
Sawa. Kwa hiyo unasema wewe ndio unamiliki hizo mali kwa sasa. Da. Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nimekuja hapa, natamani hili jambo tuweze kulisuluhisha, huu mgogoro hata uishe.
Ili uishe tunatakiwa yani kila mtu abaki na cha kwake.
Eh, cha kwako.
Yaani kaka hapa
Sasa hii nyumba haiwezi kugawanyika hii.
Kugawanyika kwake inagawanyika vizuri tu. Lakini kugawanyika kwake sio kwamba utaivunja utafanya nini.
Inagawanyika vipi? Eh, haiwezekani.
Hii kugawanyika kwake ni kwamba tunauza, kila mtu anachukua asilimia ya kwake.
No. Kwa kaka, huo ndio msimamo wako mpaka mwisho.
Sawa. Mimi ndo msimamo wangu.
Hauna mabadiliko yoyote.
Hauwezi kubadilisha kwa sababu hatuwezi kubaki hapa tu tumekaa hatuelewi tunashangaa shangaa.
Ndio.
Wakati kuna watu ambao wana hela zao wanataka waje mfanyeje?
Eh,
Wanunue. Na mimi watu wa kununua nishawapata.
ndio.
Hapo umemwona nimemleta mtu nyewe ndio umesababisha mambo yote.
Eh, nimemwona pale.
Gari lilikuwa linaondoka.
Ndio.
Ila mimi baadaye nitamcheki, atakuja atalichukua.
Ndio.
kwa gari hapa nishasema.
Ushaona? Hili itakuja itachukuliwa.
Hakuna gari itakayochukuliwa, nishakwambia tutauana kaka, mimi nimekwambia.
Sasa utalikatalia ufunguo, kadi ya gari, kila kitu ninacho mimi.
Tutauana, mimi nakwambia uwe navyo vyote usiwe navyo, mimi nakwambia tutauana.
Kuhusu nyumba kila kitu ninacho mimi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Mimi ndo najua nifanye nini, niache nini.
Ndio.
Uweze ukanicontrol kwa sababu mimi ni mtu mzima naelewa.
Sahihi kabisa.
Uweze ukanicontrol kabisa.
Kwa hiyo hili jambo hautaki tulifikia mwisho.
Sitaki yani mwisho ndo hivyo kama nilivyokuambia. Wewe kama unataka kusimamia hii nani tukukaribishe kwenye familia kama mwanasheria, utakuja kutusaidia labda pale kwenye mauzo kwamba tumeuza, makubaliano ni ya huku na huku, sawa. Lakini kuhusu kwamba sijui unaingia kwenye mambo mengine, sasa tukutambui kwenye hilo.
Ndio. Eh.
Labda kama unataka nikushirikishe, nitakushirikisha kwenye hilo jambo. Ila kuhusu kwamba sijui nini na nini upo upande wao, nitakuwa sikuelewi.
Eh.
Kwanza yote yote nitakufungia mlango. Nikikuta umeingia humu ndani mimi nitakuwa tuelewani mimi.
Do. Eliza, unasikia?
Yaani mimi nishamwambia hangaika navyo, kama hizo nini nyaraka zote unazo alikuachia sijui nani, mali haziuzwi, hakuna kitakachotoka humu ndani. Yaani kama unataka kuondoka, ondoka wewe na maisha yako, sijui umeelewa?
Sasa wewe kwanza ndo utakuwa kwanza sasa kuondoka. Na nikiuza inawezekana usipate chochote.
Haya, labda kama mimi sio mtoto wa hii nyumba, labda hivyo yani.
Yaani inawezekana mimi nikauza hata wewe usipate chochote. Hapa kwa sababu naona natumia busara.
Umeona sasa, umeona lengo lake, umeona lengo lake mwanasheria huyu hana nia kusema kwamba auze mali atugawane.
Naona natumia busara. Unaona? Mimi naona natumia busara ili ni tuuze tugawane kitu ambacho kitakachopatikana, lakini naona ananipanda kichwani.
Huyu ana lengo lake huyu.
Sasa hapo tunapoelekea mimi nitamuondoa.
Kwani nyumba umesema milioni ngapi umepata mteja?
Mteja nimempata milioni 70 anatoa.
Milioni 70. Da.
Ndio umechanganyikiwa.
Milioni 70 anatoa.
Anatoa.
Gari la milioni 20.
Yaani ulikuwa unauza milioni 20.
Milioni 20. Na mwenyewe dalali alikuwa lazi kwa sababu alikuja kuliangalia akasema na mteja wake.
Ndio.
Kwa hiyo hapa hili gari leo tena leo ilikuwa inabidi liondoke.
Ndio.
Na ile litaondoka tu kwa sababu mimi nitamtafuta, atakuja atalichukua.
Kwa hiyo ungeuza hilo gari leo, hela ungezileta nyumbani hapo?
Lazima zinani, kwa sababu kile kitakachokiuza cha humu ndani mimi si ndo kila kitu.
Wao wewe ndio unabaki unazisimamia.
Lazima nisimamie zile hela, nibaki nazo mimi, nijue zinafanya nini, zinafanya kazi gani, tunaisaidiaje.
Yaani wewe umeshindwa kujisimamia wewe na maisha yako, utaweza kusimamia hela ambazo hujazifanyia kazi?
Sasa si ndo kazi yenyewe hivi. Mimi natafuta watu waje wakunania.
Kazi gani? Kazi kuuza mali, kazi nako.
Wewe umekaa kaa ndani unafikiria nini?
Ah,
Kaka, mimi nishakwambia.
Haya, mama yuko ndani kalala, wanaumwa.
Ndio utoke ukatafute kazi namna ya
Hajapelekwa hospitalini kwenda kutibiwa.
ushamuona?
kumtibu mama.
Gari na lenyewe lipo hapa limepakiwa. Kwa nini
Hii wiki umemuona mara ngapi mama?
Mama mwenyewe kumuona kwako inakuwa mtihani.
Hii wiki umemuona mara ngapi?
namuona, yani nikiwa na uhitaji naye, hata sasa hivi nikitaka naingia ndani namuona.
Namuona.
Hii wiki umeshamuona mara ngapi?
Ah, sasa hapo wewe naona kama wewe ndo daktari au?
Wewe ukija umekuja, ukiondoka umeondoka.
Hapana, mimi sio daktari.
Haya, sasa mimi nikienda nikimwona mimi ndo nitamtibu. Lazima nikaaso huko nipambane nijue na
Umeona akili zake, umemuona akili zake. Huyu hana nia kusema uze mali si tugawane, huyu ana lake jambo. Sasa kwa kuwa una lako jambo, hakiuzwi chochote.
hata nikiwa na langu jambo hamna mtu wa kuingilia.
Labda unitoe roho, nishakwambia, labda utuue ndo uuze mali.
Kwanza mimi naona kama hapa tunasumbuana. Tunakuchelewesha, bora ukafanye mambo yako huko. Naona hapa wewe unajichelewesha. Hapa hii haya mambo unayotaka wewe mwenyewe, kama umepewa hela huko, wamekupa hela uje sijui uje kuninania
Sijapokea hela yoyote. Eliza, umenipa hela?
Hapana.
hapa. Kama unasimamia sheria, kasimamia kwenye sheria, sio kuingilia masuala ya familia.
Ndio. Ndio.
Masuala ya familia wewe usiingilie kabisa, hayakuhusu kabisa.
Ndio. Sawa.
Ehe, kwa hiyo yote ya yote mimi naona yani kama tunapoteza muda. Hapa tunafanyaje? Tunapoteza muda. Bora mimi niende zangu huko nikamcheki mshikaji wangu hapo, alikuwa ameshaniambia mteja kampata, nimlete tumalizane hapo.
Ah.
Mimi naona hapa nyie mnapoteza muda. Na mimi hapa naenda hivi, nikirudi nisikukute ndani.
Da. Naomba maiki yangu.
Na hivi kumbe bibi yenyewe bado ulikuwa umeniwekea huko.
Sawa. Da.
Haya, nikirudi hivi nisikukute.
Eliza, shika hii. Unanisikia?
Ndio.
Kwanza pole sana.
Nashukuru.
Ndio, hata usijali wala usiwe na hofu. Wewe si umeona mimi nimekaa kimya, nimebaki namsikiliza. Nilikuwa nataka nijue lengo lake kubwa ni lipi, nataka nimfahamu vizuri.
Ndio.
Nimeweza kumjua, si mtu mzuri sana kaka yako.
Mm.
Sawa? Wala hata asikuogopeshe na hata usijali. Tutajua dawa yake iko jikoni na tutajua ni namna gani tunapambana nayo. Sawa? Usijali, usijali. Sawa, pole sana.
Nashukuru.
Sasa wewe hapa kwa sasa hivi jikaze, sawa? Jikaze, msimamo wetu ule ni ule ule mmoja. Sawa? Ule ule ni mmoja. Nitakupa namba ya askari mmoja.
Sawa.
Kama akitaka kuleta vurugu, mpigie yule askari.
Sawa.
Alafu utamuelekeza au utamwambia tu amenipa namba yako Jamali, sawa? Wewe utaongea naye, ukiondoka tu wewe ongea naye.
Sawa.
Akikusumbua mpigie yule polisi, sawa?
Sawa.
Haya, basi mimi nadhani dawa yake iko jikoni kama nimevyokuambia. Dawa yake ipo wapi?
Kwa jikoni.
Usiwe mnyonge, mbona sauti imeshuka sasa? Eliza, yaani unanivunja nguvu mimi ukifanya hivyo. Usiwe mnyonge kiasi hicho, sawa?
Najisikia vibaya, mamangu anaumwa.
Na pole pole, si ndio maana nimesema niko hapa, sawa? Wala hata usijali. Wewe chukua kwanza hiyo namba ya polisi. Hii dawa yake iko jikoni. Mimi acha leo kwa leo tuishie tu hapa, sawa?
Sawa.
Lakini jambo lako mimi ninalo na ninalifanyia kazi. Ngoja nikaandae dawa yake. Sawa? Alafu tutajua ni kwa namna gani tunakuja tunapambana naye, sawa? Yani hata usijali, pole sana.
Shukuru.
Pole pole pole. Pole sana, pole sana. Sawa? Pole sana Eliza. Da. Mtazamaji, kama unavyoona tumeshindwa kupata tamati nzuri, tumeshinda kupata mwisho mzuri kwa sababu kaka wa Eliza ameonyesha vurugu, na kama umevyoona tabia yake, na amenifukuza hapa kwao, amesema hataki kuniona. Mimi sijataka kufanya naye vurugu naye. Kama unavyoona leo niko peke yangu, sina usimamizi. Lolote linaweza likanikuta, maana hapa ni kwake, na mimi sitaki siku yangu iende vibaya. Basi siku ya leo nitaondoka, lakini dawa yake ipo jikoni, dawa yake ipo jikoni, dawa yake ipo jikoni, na siku yoyote dawa yake ikiiva nitawaambia na nitakuja kuwafahamisha kama nilivyoweza kuwafahamisha leo huu mgogoro unaoendelea kati ya Eliza na kaka yake. Hivyo basi leo Tuseme asanteni kwa kuweza kufuatilia na tumpe pole dada Eliza kwa hichi anachokipitia, tumpeni pole. Asanteni sana.
Ikiwa ndiyo unaanza kutazama video hii au ukiwa unamaliza kutazama video hii, hapo chini kuna neno, kuna alama imeandikwa subscribe. Please ibonyeze alama hiyo. Pia usisahau kulike na kucomment ili tuweze kukuza familia.